Pande ya pesa ambayo ilifika hapa na ikafanya mambo ya sewer line ya shule na pia ikatengeneza hiyo aberration hapo nyuma tumeona. Your Excellency, ni kwamba hii shule imekuwa ikiperform vizuri na ni shule moja ya zile ambapo ziko kwa line hii ya dump site, na ni kwamba sisi ile kitu tungeomba ni kwamba mradi huu wa dump site wakati tutaona imekuwa managed, tutafurahi sana watu wa eneo hili, kwa sababu janga ya vitu dogo dogo kama flies, vitu kama mosquito na kadhalika tutasahau. Yetu hatusemagi hii dump site ihamishwe hapa, lakini tunaosemaga wawe na new technology, wa apply that technology, at least hiyo hii takataka iwe manageable na hii area iwe habitable. Na tukiwa hatuna hiyo mnuso wa dump site, watoto watasoma kwa bidii sana. Kwa hivyo hiyo ikiwezekana, tutakushukuru sana. Na wakati huu, kwa sababu najua environment ya kisiasa sio mbaya Nairobi, kwamba county ni yetu. Bora tu uweke nguvu yako kidogo, uone kama governor ataweza kushikilia hiyo nafasi, na kwamba kilio yetu kisikizwe na tuweze kupata a well managed dump site ili shida zile tunazo leo iweze kutuondokea.
Hii area tukipata connection ya maji na tupate connection ya ziwa, sisi tuko nyumbani. Ile kitu kingine tungetaka kusema ni kwamba His Excellency, ni kwamba area hii tuko sawa na sisi tuko nyuma ya serikali yako na Rais wa Jamhuri, Rais Uhuru Muigai Kenyatta.
Mfereji ya maji masafi tunajenga kutoka Kiambu mpaka hapa kwenu, kwenda Kayole, kwenda Umoja, kwenda Donholm mpaka Embakasi. Sawa sawa. Na nimefika hapa mjue hiyo kazi itaisha. Wewe anatuita by when? By hii mfereji yako? By Januari hiyo mfereji itakuwa imeisha. Tunaelewana? Na hii yenu hapa sasa iko complete, na hii mnaweza kutumia in the next 2 weeks. Hii itakuwa tayari.